Nini inanigonga?
Eh?
Eh. Nini inanigonga bani?
Nini mbaya?
Bani, Nini?
Nini mbaya? Nini?
Mimi naomba tu Betty anisamee kwa sababu mahali penye nimefikia jamani, naona hata nikikufa kweli. Kwa sababu sasa
Pesa hazitatolewa, hawataweza kufanya kitu kingine, lazima pesa ziletwe. Kamera inasumbua aje?
Tunaongea nao, umepata pesa ama?
Bado hatujapata pesa lakini tulikuwa tuna
Sasa kama bado hujapata pesa, nini tunaongea na wewe saa hii?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa mimi niliwaambia kwamba I'll be following up, nione kama kuko vipi na tuzidi kuombea brother yetu hapa. So today is on a Sunday na niweza kutembea hapa. I heard kwamba walienda kanisa, so niliwa escort. So after wao kutoka church ndo nimekuja hapa, so nakuja kuona like wanaendelea vipi. So ukiangalia hapa hivi niko na van na niko na mjomba wake hapa, so nataka kujua wako vipi. Hello, mambo vipi?
nzuri sana kwa wazima.
Ukoaje? So umenipigia simu kaniambia mshatoka kanisa, ndio maana nimekuja hapa niweze kujua like unaendelea vipi. So guys, kuna mmoja wenu anisuggestia namba, kanipatia namba wa pastor hapa around, so nimechukua hiyo namba tukaweza kuenda huko, but mimi nilitoka kidogo, so ameombewa na amepewa mafuta hapa. So nataka kujua kuko vipi, na kuna kitu kingine tukitaka kuupdate kwamba jana Van aliweza kulemewa akakimbishwa hospitali, na niwaambie nini kilifanyika, alifanywa nini, ndio tujue kuko vipi. So Van, ukoaje?
yes,
Sasa unaendeleaje?
yani bado naumia lakini si sana vile.
Si sana.
At least ni kama maombi inafanya kazi kabisa.
Maombi kwa sawa.
At least na feel vizuri lakini yani mkia ndo yani hautoki kabisa yani.
Yeah, so Mkia utoki. But wewe amini bro.
Sielewi nini.
Nilisikia kwamba uliweza kwenda hospitali na ulifanya nini? Ningetaka nione umefungiwa wapi? Kuna mpira nasikia umewekewa.
Sasa unajua mimi
Unaweza tuonyesha tu kidogo. Nimeambiwa umefungiwa mpira.
sasa
Tuonyeshe tu kidogo kwa kamera, unajua hizo vitu YouTube inakatanga, but tuonyeshe kidogo. Tuonyeshe tu kidogo kidogo. Yeah. So guys, mkiangalia amefungwa bandage. Sawa, unaweza funga. Unaweza funga tu sawa. Utakuwa sawa bro. So ameweza kuwekewa bandage mkiangalia hapo hivi. So guys, I'm trying to avoid, kuna vitu zingine nikionyesha YouTube wanatoa like those videos and some nudes, but I'm not doing that. I'm trying my best kuwaletea kila kitu mnaona, but YouTube ina restrict. So I think iko poa, lakini sitaacha this story because at YouTube inataka kuninini, hapana. Mimi nitazidi kuwaletea na tujue. So wewe uko vipi, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri
Unaweza ongeza sauti yako kidogo tafadhali?
Lakini jana Van alilemewa jioni, tukaweza kumkimbiza hospitalini na akaweza kupasuliwa
Stima inasumbua?
tumbo
Token imeisha. Oh, sawa.
kwa ajili ya kupasuliwa tumbo ili aweze kuenda haja, kwa sababu tangu mkia utoka hajaenda haja yoyote.
Hajaenda haja yote. So aliweza kwenda hospitali.
Yeah.
So unajua ningetaka uelezee vizuri jana. Mimi tulikuwa na nyinyi. Guys, jana tulikuwa na wao na tumetoka huko late sana jioni kabisa since alilemewa. So that's why na nimeona like it's better awaambie everything kwa sababu ndio kama mzazi hapa awaambie kile kitu msikie.
So jana tukampeleka hospitalini, akatibiwa, akapasuliwa tumbo, na leo asubuhi pastor ameweza akakuja na akatuletea mafuta ya upako ili hali ikiendelea kuwa mbaya tunampaka na
Yeah. Yeah, so guys, umesikia kuna mafuta ililetwa hapa na pastor asubuhi, na after kuletewa mafuta akaambiwa kwamba atakuwa anajimwagia ikuwa nini kwa vibaya, then baadaye waliweza kwenda kwa kanisa, na ndio maana nimekuja sasa hivi nikuje kupitia. So bro, usilie, everything itakuwa poa.
yes.
Sawa? Itakuwa poa. Na about pesa, pesa iko vipi? Pata pesa ama vipi?
pesa bado hatujapata.
So kuna kazi alikuwa amesema about Uganda, ukasema utaenda kuangalia. Umeconfirm?
Nimeconfirm, lakini hela ambazo ziko huko ni kidogo sana, so kidogo kama haziwezi jaa 200,000, ziko nusu 100,000 hivi tu.
Ziko ngapi?
So mi nilikuwa naomba kama tunaweza pata well wishers watusaidie pia ili Ili Van arudi katika hali yake ya kawaida.
So guys, umesikia Betty amekwamilia akisema kwamba cha anataka ni pesa zake na hii condition itatoka. Kama hatapatiwa pesa zake, hii condition haitatoka. Haitatoka hata kidogo. Haitatoka. So lazima hizo pesa zitolewe, na kama hazitatolewa ni kwamba shida ni gani? Kamera inasumbua? Eh? Kamera haijaisumbua? Eh? Iko sawa hivyo. Wewe unasumbua hivyo, haijai nisumbua hivyo. Yeah, so guys, anasema kwamba like lazima pesa ziletwe, na kama pesa hazitatolewa hawataweza kufanya kitu kingine, lazima pesa ziletwe. Kamera inasumbua aje? Ama ni ushetani. Je, sumbua hivi shetani ashindwe, kwani shetani ashindwe kabisa. So hapo hivyo nyuma kidogo. Iko sawa, si ndio? So walisema kwamba hizo pesa ziletwe, kama hizo pesa zitaletwa then hataweza kusaidiwa. So wazazi wake wao wamesema vipi kwa sasa?
Tuliongea na kakaangu na pia wanashughulikia mambo na pesa. Tutakuwa na mkutano nyumbani na tunapanga kukusanya pesa ili tumrejeshe Betty. Na pia tunaomba Betty aweze kumsamea Van na hakufanya tendo nzuri.
Yeah, so guys, Van, unasema vipi?
Mimi naomba tu Betty anisamehe kwa sababu mahali penye nimefikia jamani, naona hata nikikufa kweli. Kwa sababu sasa yaani unajua operation nimefanyiwa, ninawekewa mifereji nini, sasa ndio niende nijisaidie bro. Hali inakuwa ngumu sana.
Unasema kwamba mkia umekataa kutoka.
Mkia umekataa kutoka. Lakini unauma kweli. Saizi unauma tu yani, lakini si sana vile.
Si sana vile.
At least kama hii anointing oil I think nafanya kazi pole pole. Najua nitakuwa poa tu, Mungu atanisaidia. Lakini naambia tu Betty anisamehe. Anisamehe sana. Sababu nimeumia yani. Nimeumia sana.
So guys, Betty nimejaribu kumreach simpati, but kuna kakake ambaye nimeweza connect na yeye, nikaongea na yeye. So ningeweza taka kuongea na huyo kakake nisikie like yeye anasema vipi kuhusu hili jambo. So wacha nimpigie simu, nataka kumpigia simu kwa sasa nisikie yeye ana maoni yapi, anasema vipi about hili jambo. Mwanzo Betty yeye nimempigia Betty nimeongea na yeye akaniambia kwamba yeye si anafanya hivi, alipatiana kazi ifanywe. Watu wanasema kwamba eti ni mchawi nini, amesema yeye si mchawi. The thing is yeye ni kazi, alitafuta pesa akaambia mtu afanye hivyo. So yeye anasema amebaki akisema kwamba yeye kitu anataka ni pesa zake. Kama hapati pesa zake haitatoka kamwe, itakuwa tu hivyo, itakuwa hivyo. Tumeenda maombi leo, ameombewa, but tunazidi kuamini kwamba kile kitu kitakuwa sawa. Hata kama mkia hujatoka, mambo mengine alikuwa anasema about tumbo kumuuma, saa hii muumi ni tu mkia ndio anahisi uchungu kidogo, lakini sisi tunaomba kwamba kila kitu kitakuwa poa. So wacha niweze kumpigia kakake simu tusikie anasema vipi. Mwanzo Betty yeye amekatalia akasema hataweza kusikia. So I have the number yake, acha nimpigie ya tusikie vipi. Mwanzo dada yake achukue simu tusikie anasema vipi. Maybe anaweza kuwa like kwa ni poa. Asikae hostile. Hello Jose.
Hello. Hello?
Jose. Hello, ni Levyne anaongea.
Niaje?
So uko aje?
Ah, najua ni Levyne. Uko poa?
So nilikuwa nakupigia juu ile story yenye ilikuwa imefanyika ambapo Betty alifanyia nani, si unaelewa tu hiyo story.
Levyne nilikwambia tu poa. Hawa jamaa mimi nilikwambia vizuri. Wewe hata isho nipigie simu, sijui kwa nini una
Eh? Kata simu. Acha nimpigie tena.
Jamaa kwani simu haiendi through?
Nisaidie. Nisaidie mimi umwagie. Sikia uchungu.
Pole pole.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye ni kama simu sasa haingii.
Hiyo mlango.
Unaambiwa unamwagia hivyo. So guys, nilikuwa najaribu kuongea na kakake Betty na najaribu kumpigia simu ni kama haingii. Tumeongea naye kidogo akasema sijui nilikuwa nimemwambia nini alafu imekataa kuingia. Imeingia.
Hey.
Jose,
Hello.
nakusikia, nilikuwa nasema vipi?
Ah.
Wenye uliniambia utaweza kuongea na Betty, umeongea na yeye?
Bro, nilikwambia tu vizuri. Wewe hata haifai nikuwe naongea naye. Niliongea na yeye na dadangu ako na ubaya sana leo pesa, unaona?
Ah?
Ha? Nakwambia already niliongea naye, lakini venye dadangu ananichukulia ni kama pia unataka kunikosanisha na dadangu, unaona?
Ukosanisha vipi bro?
So wewe unajua jamaa alikosa, kitu ya muhimu ni walete pesa, vitu zikuwe sawa. Ama shida yako ni?
Okay, the thing is sasa anasema like pesa ako nazo haziwezi katosha, lakini ako na pesa kidogo.
Ah.
Haiwezi akatoa hizo pesa kidogo.
Aje?
Ako na pesa, ako na pesa.
Hakuna mimi hata kama ni wewe unajua vizuri, hakuna venye ati analeta pesa kidogo. Bwana alikuwa pesa kidogo, na alichukua pesa ikiwa full.
Hmm?
Ha?
Eh.
Eh, ndio nakuuliza, hata kama ni wewe, hiyo pesa chukua ikiwa ndogo.
Yeah. Aha. Okay bro, acha ni okay, ni sawa. Mimi naelewa machungu ambayo mnaweza kuwa nayo.
Mimi nimekwambia, hata mimi nikikusikiza saa hiyo kitu haiwezi saidia. Wewe ndio jamaa, tafute pesa, kuja ongea na dadangu, wajue venye anasolve hiyo. Hiyo kitu tu akitafuta pesa, hakuna kitu kingine itakuwa imehappen hapo.
Umeongea na mzazi wote wa Van?
Ati
Huyo Van umeongea na mzazi wake wote ukamwelezea hizo story ama nye like una like sasa itakuwa vipi? Umeongea na mzazi yoyote, mzazi wake yoyote, kwa uncle yake, relative yoyote?
kuongea na mzazi mgani? Kwa nani kwanza?
Van.
So mimi hata nikiongea wameshinda wananipigia simu bro, mimi nakwambia wameshinda wamenipigia simu hapa.
Vani. Okay.
Sasa mimi nitaongea nao nini?
Okay.
Sasa hivi nitaongea nao nini?
Okay, kitu iko niko na uncle yake hapa.
Eh? Ah.
Zungumza naye kidogo usikie anakuambia vipi. Ongea na yeye.
Halo. Halo.
Eh, ni aje?
Nzuri.
Tu tunaongea nao, umepata pesa ama?
Bado hatujapata pesa lakini
Sasa kama bado hujapata pesa, nini tunaongea na wewe sasa hivi?
tulikuwa tunaomba tuwape hiyo kidogo kwanza alafu
Maombi pelekea Mungu. Mimi sasa sitaki maombi, maombi pelekea Mungu. Unaona?
sawa, fanya hivi. Hello.
Eh.
Najua nyinyi wote ni kama watoto wangu, kwa hivyo mi naomba tu mtusamee, alafu tutawarejeshea pesa zenu.
Pesa ile kitu ya muhimu ni pesa. Kama hamjaleta pesa, mimi venye mlifanyiwa mimi sijui, lakini kama mimi mwenyewe na najua hiyo dawa itakuwa satisfied ikiwa umeleta pesa yote, na hata ukileta pesa nusu bro, hakuna haja nikudanganye upeleke ulete pesa nusu na bado muendelee kuumia. Unaona? Unanisikia?
Nakusikia.
Eh, so leteni pesa full, hiyo kitu ishe. Na mimi sitaki kuongea mingi juu hadi mimi sasa hivi kuna kazi fulani nilikuwa nafanya hapa. So hata sijui ni nini mnanipigia simu sasa hivi tuongee. Mimi nilikuwa nadhani mnanipea pesa.
Lakini unajua Betty pia niliongea na yeye lakini niliongea na Betty na dadako.
Ati? Mliongea naye sasa, mbona mnanipigia mimi simu kama mliongea naye?
Bro, sasa achukui simu bro.
Betty hachukui simu yangu sahi.
Achukui simu.
So mi nilikuwa nakuomba kama unaweza ongea na yeye akubali hii pesa tuko nayo kidogo kwanza, alafu hiyo ingine tutawarudishia.
Beti already nishaongea na sister yangu bro, siwezi kosa kuongea naye. Kwa nini nikose kuongea naye? Ama ni ile hayupo karibu sasa, lakini ningempea simu hadi muongee naye.
Hadi leo asubuhi tumekuwa naye kwangu kwa nyumba. Naye pia yeye anakosa usingizi juu ya hizo pesa zake. Wewe unataka kuwe sawa na hujaleta pesa aje sasa?
Najua Vani anaumia sana, so tutawapea hiyo pesa kidogo kwanza mkikubali.
Wewe nimekuambia hata ukileta pesa kidogo hizi saidia mahali popote. Sawa, leta hiyo pesa kidogo yenye uko nayo basi.
Sawa.
Mimi najua hakuna kitu ile kitu hiyo dawa zenye mlipewa. Yaani nyinyi wenyewe mnacheza na maisha ya watu Nairobi. Na yenyewe mlipata dawa. Yenyewe mnacheza na watu.
Hapana. Lakini unajua Betty hakufanya vizuri.
Ate?
Hamkufanya vizuri kama ni kungekuwa na issue.
Kufanya wewe dawa mwizi ni nini? Eh?
Sawa basi.
Bro, cheki, mimi sina time yenu saa hii. Wewe acha nifanye kazi zangu, fanyeni shughuli zenu huko na msinihusishe ndani. Juu mimi saa hii niko na shughuli zangu mingi za kufanya, sawa?
Bro.
Hope mmenisikia na nikata simu yako saa hii.
Bro.
Juu mimi saa hii hakuna kitu kingine naongea na yeye.
Bro. Okay, bro. Eh? Jose. Amekata simu kama hataki kusikia. Acha nimpigie tena kwa mara moja.
Levyne sasa mtanisaidia aje bana?
Nitakusaidia bro, usijali. Tutatry our best. Mungu yupo bro, amini. Sawa? Amini yupo.
Bana naumia wallahi.
Bro, ni Kiswahili mnakosa kuelewa ama nataka kusikia ni Kiswahili gani?
Ah, bro, okay, bro, nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo. Pole kwa kuharibia wakati wako, sawa?
Nimekuambia saa hii niko busy, niko na shughuli zangu nafanya. Hadi ni hivyo nani sijui hadi ni nini. Sawa, ongea ndio nataka kuongea.
So, mimi nilikuwa nataka kusema vipi bro? Jieke kiatu ya huyu msee. Unajua nchi amemfanyia saa hii imetosha, kama ni kumtia adabu ashamtia adabu vya kutosha eh?
Na bado bro, unajua ni nini? Ile time atatoa pesa ndio time yenyewe kitu itakuja kuisha. Before hajatoa hiyo pesa saa hii hakuna kitu tunaongea na hadi wewe sioni kama kuna kitu tunaweza ongea by the way. Sasa kama muongelesha atoe pesa. Issue ya muhimu hapa ni pesa.
So nyinyi mnataka 200 cash.
Hiyo pesa inakuja venye ilitoka. Na venye ilitoka.
But bro, jieke tu kiatu ya huyu msee.
Yes.
Ongelesha dada yako, mwambie ni sawa, asha learn a lesson. Kama hizo pesa atamtafutia polepole, atamrudishia. Eh?
Bro, hata mimi mwenyewe nikisema saa hiyo pesa ilete ikiwa kidogo, mimi mwenyewe sawa nimesema ikuje ikiwa kidogo. Nitakuwa hakuna haja niseme ikuje ikiwa kidogo bro. Sasa mwenyewe unaelewa. Hata hujui nini naongelea. Mwenyewe unajua ni nini naongelea. Saa hii hata niseme hiyo pesa ikuje kidogo, the end of the day bado nikuwe sijamsaidia.
So niulize, mlitafuta mganga mkafanya hizo vitu ama nyinyi ndo wachawi?
Hiyo sisi kwetu si wachawi. Sisi ile kitu yenye iko tulitafuta mtu na already tulispend bado. Hakuna venye tulispend na tena una expect ikuje ikiwa kidogo na kuna expenses tulifanya hapo ndani bado. Hata wewe unaona ni ngumu. So nyinyi jipangeni na pesa full. Kwanza venye mnaendelea hivyo lazima itakuja na interest. Ndio hakuna venye mnaweza fanya hiyo ujinga na bado ni kunishindia kunipigia kwa simu na hakuna kitu mnanisaidia nayo hadi.
Okay, sawa. Nashukuru for your time basi bro. Wah, guys, I think umesikia venye anaongea. Ulisema unaitwa?
Naitwa James.
James. Amesema kwamba pesa zao wanazitaka zote na zote. Ukitoa hata usitoe 50,000 wapatia zitasaidia kitu yote. Kani 200,000 irudi ikiwa 200,000. Na huyu anasema kwamba umejaribu nyinyi vyote haipatikani. So sijui utafanya vipi.
Tutajaribu tu kufanya, tutafanya mkutano wa
Na the more tunaendelea kufanya mkutano, the more masiku zinaenda. So sijui nitafanya vipi. Kuna some of my fans wamekuja akisema kwamba tumfanyie mchango. I don't know if it will work. I don't know. But I wish kama itawork. Kama itawork tutasaidia brother yetu hapa. So I'm planning of one thing. Nitajaribu ku raise a fundraise tuone kama inaweza make it. Kama ita make it imsaidie, itakuwa very good thing. Natoka tumsaidie hapa. Tutakuwa tumemsaidia sana. Mwanzo kumia naumia, hata at least leo ako better. Jana alikuwa zaidi hadi mimi nilikuwa na feel vibaya. So mi naona We try our best.
Nini inanigonga?
Eh?
Eh? Nini inanigonga Vani?
Nini mbaya? Nini mbaya?
Nini? Ai, Nini inanigonga?
Nini mbaya? Nini mbaya?
Nini inanigonga?
Nini mbaya?
Nini inanigonga?
Nini mbaya? Eh? Nini mbaya?
Beti.
Eh? Mko nini mbaya bro?
Nini inanigonga?
Acha kunishika hivyo. Nini mbaya?
Beti.